Mambo vipi mtazamaji wa Vijana Power? Bwana, leo tumekutana tena muda mwingine katika lile timbutimbwi la shabiki la Yanga na Simba wa kindakindaki ambao unaona hapo mbele kwenye screen, wapo na vibe kubwa kuhakikisha kwamba kesho tarehe 28 pale Morocco pale Wydad Casablanca anakufa nyumbani. Simba wanasema kwamba wana uhakika wa kummindua pale Raja akajikuta kwamba sio yeye. Wydad kesho anaweza akapigika, una uhakika kama Simba nyinyi kama Simba?
Kesho tuna uhakika mkubwa sana wa Simba kesho kupindua kibabe. Pale na pale Wydad Casablanca pale hawezi kusema chochote. Kesho lazima mnyama aonyeshe maajabu yake kwa mara nyingine kupindua meza kuingia nusu finali kesho.
Bwana, unaniambiaje wewe kama wewe kutokana na kikosi chako unavyokiona, je, kinaweza kumpiga Wydad pale kwake?
Kama kawaida anakufa kama sio mbili moja. Kibabe tunapindua meza kibabe pale pale kwao.
Pale pale kwao.
Sisi hatuna maneno mengi isipokuwa kichapo kitaendelea.
Ya, wewe kama Yanga mwananchi, kesho kuta tarehe 30 unafikiri unajua kukipiga na Rivers pale kwa Mkapa. Unaniambiaje? Mnatinga nusu finali?
Tunatinga nusu finali na wala sisi hatuna maneno mengi, kinachofanyika ni vitendo tu kufanyika mwanzo mwisho.
Unaambiaje ndugu zako ambao kesho wanasema na uhakika wao kumbinua pale Wydad Casablanca kwao katika uwanja wa nyumbani?
Kwanza kabisa wajue kabisa yule mtu sio wa kawaida na wala hana mchezo mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wajiandae, wanaweza kupoteza mechi zote.
Na wewe kule umeongoza bao mbili. Uwezo unaweza kukuta hali ya Simba iliyokuta mwaka juzi, wakaja wakapinduliwa hapo kwa Mkapa kukuta mnaachia machuano huko mnalia.
Sio rahisi kama kwa hatua ya mwanzo kwao tumeweza kuwanyonga, hata wakifika hapa pia mambo yatakuwa ni yale yale. Lazima achomoke mtu.
Kila mtu anasema kwamba ana uhakika na kile anachokifanya kuanzia kesho na kesho kutwa.
Sisi tuna uhakika wa kutosha, lakini hao ndugu zangu niwaombee tu kwa Mungu. Maana wapo katika hali mbaya mpaka dakika hii.
Edu. Wamekalia kikutkavu.
Wale watu sio kawaida.
Bwana kweli?
Yaani kila siku mwananchi amtaki mema Msimbazi. Yaani kila siku yani mtu akuponda sana. Ila watambue kwamba Simba ndio timu kubwa hapa. Na ishawahi kufanya maajabu, sio kwamba mara ya kwanza. Ile kweli ni watu wakubwa, lakini kesho tunaonyesha maajabu. Wao wenyewe watu waamini wananchi hawa. Huyu Yanga kesho watu waamini kabisa ni ambacho kitatokea pale.
Kiongozi, swala la maajabu kila mmoja anaweza akawa anafanya maajabu, lakini tathmini ya kwanza ni mchezo ambao unaenda kufanyika. Wale jamaa hawana masiala wala hawana mchezo na wala sio watu wa kawaida. Kwa takwimu walionao nyinyi mnajua mpaka dakika hii hakuna mechi yote ambayo kupoteza zaidi ya magoli mawili ambayo yameruhusiwa, lakini hakuna la ziada ambayo inaweza likafanyika mpaka dakika hii na hatua yote kuendelea.
Ule ni mpira mjomba. Sawa, ule kama ni mpira, Simba ishawahi kukutana na watu wakubwa kama wale, sio kwamba mara ya kwanza. Kwa kesho maajabu yatafanyika pale na mpira utapigwa na watu watashangaa, watu waamini mnyama kutinga nusu fainali.
Ni kweli, lakini nisiwe muongeaji sana. Ukweli utafahamika.
Kaka, mbona uko kimya sana?
Mimi sina wasiwasi, nawasikiliza vijana siku hiyo hawataamini macho yao.
Hauna wasiwasi na timu yako?
Mpira biriani, mpira utapigwa. Kuna mtu anaitwa Baleke. Huyo ni forward wa kimataifa barani Afrika, anatisha.
Nafikiri kwa kesho dakika ngapi nakuwa mtayari mshatupia?
Kwa kutupia kipindi cha pili. Mwanzo tutaingia kwa kuzuia kwanza, tunawasoma kwanza mchezo. Kipindi ya pili ndo tunafungua mashine sasa. Kuna hilo lijitu linaitwa Kibu Denis, Kibudi. Hilo balaa kaka.
Jini hilo.
Lazima atupie huyo.
Kwa hiyo bwana Yanga, tarehe 30 mnategemea muda kipindi cha ngapi? Cha kwanza, cha pili mtakuwa tayari bwana mshawanyonga.
Vipindi vyote mambo yanaanza kubadilika, yani vipindi vyote tunaanza kunyonga watu.
Kama bao ngapi?
Mpaka dakika hii tuna asilimia mabao matatu na kuendelea.
Bwana Simba.
Simba tuna mabao mawili kuendelea. Tena ugenini tunaenda kushinda mabao mawili kuendelea tena bila hawarudishi wala wafanye chochote pale. Kwa hao watu waamini.
Kwa mara kwanza Simba naenda kutikisa Afrika.
Kutikisa Afrika na watu waamini. Sawa.
Ndio maana kiongozi nikasema kwamba tubaki na tathmini ya kuombea mpaka dakika hii hakuna ambalo linaweza likaeleweka katika uamuzi wa mchezo ambao unaweza kufanyika hiyo siku yenyewe itakapofika.
Na ulipangwa mechi ichezwe tarehe 29. Na shangaa jamaa wakaomba ichezwe 28 Ijumaa. Wamekusudia nini hawa watu?
Wao wale wana mambo yao wenyewe ambao sisi hatujui. Sasa sisi tushaambiwa kwamba nyie kama mna mambo yenu fanyeni, lakini hiyo kesho watu waamini wao wenyewe kwamba nini tumeomba mechi irudishwe kesho isicheze tarehe 29, lakini watu wamefanya maajabu na watu wamepenya wamepita.
Wanakufa na hiyo Ijumaa.
Kwa hiyo Ijumaa utakao hiyo Ijumaa wanakufa, watu waamini.
Bwana, hili sio mchongo ambao umetengenezwa na Wydad kuwaleta watu Ijumaa wakapiga dua la kutosha.
Hapo ndo hao wanafanyika kwa sababu hata mechi ya mwisho wenyewe uliona jinsi mambo yalivyoweza kufanyika. Nusu uwanja mvua inanyesha huku hainyeshi. Kwa hiyo kuna uchawi ambao unaendelea. Hawa wana la ziada ambao wanaweza kalifanya mbele yetu.
Kwa hiyo watapigwa kwa mengi hao mwamba.
Kama kawaida, yani mimi naombea tu, tunaombea kwa sababu ni taifa moja, hawa na watani zetu, lakini wapo kwenye hali mbaya.
Unawaambia kweli?
Tunaendelea kuomba, lazima tuwaombee. Hatuwezi tukaacha kuwaombea, lakini kimsingi wale jamaa sio wa kawaida, sio wa kawaida. Mimi narudia tena, sio wa kawaida kwa sababu nyinyi wenyewe mnaelewa. Na katika mechi ambayo imecheza yo huko walipokuwa walipoenda huko, kuna viungo vitatu ambavyo vikuingia mpaka dakika hii ndani. Tunategemea kuviona. Sasa wao lazima wao wawe wamejipanga kweli kweli.
Kuna nondo zimewekwa kwa ajili ya kesho.
Kwa ajili ya kesho.
Bwana, hilo kweli?
Mimi siamini hivyo. Na yeye anasema kwamba anatuombea sisi, kwanza jiombee mwenyewe. Asiamini kwamba yeye kwa ameshinda goli mbili kwamba atapenya. Bado mziki upo. Asisahau kuwa sisi wenyewe sha kutukuta hiyo Galaxy. Tumepiga mbili, tumekuja hapa tumekufa. Watu wakapenya, sawa. Naye ajiombee kwanza yeye na sisi wenyewe tunamuombea apenye. Sawa.
Neno la mwisho mwananchi kuambia timu yako ama mashabiki wako ambao wenzako wa Young African kwamba kupitia mchezo wao wa kesho, kesho kutwa tarehe 30, nini kifanyike, kitu gani wafanyike ili timu yenu ile kifanye vizuri?
Mimi ninachoendelea kusisitiza kwao, jambo la kwanza kabisa sisi tunaendelea kuwaombea, hilo ndio jambo la msingi la kwanza. Lakini jambo la pili, lazima waimarishe vikosi na lazima waimarishe timu. Mazoezi yafanyike kwa wingi, wajiandae na lazima waweze kusoma mbinu za wale jamaa. Tekni watakazokuwa nazo lazima wajiandae nazo kukabili mchezo.
Unawaambiaje na washabiki wenzako wa Yanga? Nini kifanyike siku ya hiyo ya tarehe 30 pale kwa Mkapa ili kuhakikisha kwamba unawapa vibe wachezaji wenu wa Yanga wafanye vizuri kwenye matokeo?
Mimi la kuambia mashabiki wenzangu wa Yanga ni kwamba waendelee kutia moyo na shughuli lazima ifanyike na maombi yazidi kuendelea. Lakini kwa uhakika kabisa sisi tunaenda kumngoa mtu bila kujali mambo ya aina yoyote.
Simba kesho kinapigwa pale Morocco na nyinyi mko huko, nafikiri mtakopa kule, wachache wameenda kuwakilisheni kule. Nyinyi kama Simba mnawaambiaje washabiki wenzenu kesho dua ziongezeke kiasi gani kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri pale Morocco?
Sisi kikubwa tu tunaombea dua ndugu zetu kule kwenda wafanye vizuri na Mungu awape afya njema, wafanye mazoezi vizuri na bado kwenye mechi wa perform vizuri. Wale jamaa mpaka wabaki wenyewe wanasema wanajishangaa, wanajitafuta wajioni. Sawa. Hicho ndio tunachowaombea.
Kama kawaida mimi sina maneno mengi zaidi ya dua tu. Tunaombea dua.
Simba wanasema kuna zaidi zaidi ya dua ndo la msingi kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. E bwana, siku si nyingi, kesho ni tarehe 28 kinapigwa pale Morocco. Mida kama hii watu watakuwa wanajiandaa kuhakikisha balaa hilo, alafu tarehe 30 wananchi tutaona balaa wanaenda kulifanya pale kwa Mkapa. Nafikiri Jumatatu tutakutana hapa, tutawatafuta tena hawa watu tuambie haya ilikuwaje na imekuwa nini. E bwana, mimi naitwa Masuna na hapa ni Vijana Power TV. Tukutane tena muda mwingine.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.